Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuendeleza ubabe mbele ya kikosi cha Yanga kwa kuifunga magoli 2-1, ambapo ifahamike mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama umekubaliana na matokeo ya leo, nenda kagonge like, na kama ni mdau wa Simba nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, timu ya Simba siku ya leo imefeli wapi? Mbinu za kocha, sabu za kocha, ama kikosi cha kocha alichoanza nacho? Nenda eneo la comment ka comment hapo mdau. Ifahamike mchezo huo ulikuwa ni wa mbinu sana sana, kwa sababu ukiangalia kocha Zoran Maki alikuja na mfumo wa kushambulia kwa kushtukiza, yani counter attack, huku Yanga wakicheza zaidi kwa kujiami. Ifahamike katika dakika ya 16 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama the Triple C akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, na bao hilo ndilo lilokuwa bao la kufutia machozi kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini katika dakika 47 mchezaji Henock Inonga Baka Varane aliweza kucheza rafu mbaya sana akimchezea Salum Abubakar Sure Boy, lakini mwamuzi wa kati aliweza kutoa njano, kadi ya njano badala ya nyekundu. Ukiangalia alipiga mguu wa shingo mguu wa roho kwa mchezaji Salumu Abubakar Sure Boy. Lakini katika kipindi cha pili kocha Mohamed Nasreddine Nabi akadhihirisha kwamba ni kocha wa plani, kocha wa kuja na mbinu mbadala, akaweza kuwatoa wachezaji wawili, akamtoa Salumu Abubakar Sure Boy na Faidi Musa Maliki, kisha akaingiza wachezaji wenye kasi zaidi. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Bernard Morrison na Jesus Ducapel Moloko, na kumwingiza Stephane Aziz Ki katikati ya uwanja na kucheza kama namba 10, na ndipo mambo yalipokuwa si mambo kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Dakika ya 50 Fiston Kalala Mayele akaweza kutetema na kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kuequalize ama kusawazisha mbele ya Simba Sports Club. Dakika 50 akipokea pasi safi kutoka kwa Stephane Aziz Ki, lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 80 kwa mara nyingine tena Fiston Kalala Mayele akaweza kutetema mbele ya kikosi cha Simba na mbele ya ukuta imara wa mchezaji Henock Inonga Baka Varane na kufanya matokeo 2-1, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake basi Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, na ni ushindi mwingine kwa Yanga katika Ngao ya Jamii mbele ya Simba Sports Club. Sasa kocha Mohamed Nasreddine Nabi anakuwa amecheza dabi sita, na katika dabi sita ambazo amecheza ameshinda dabi tano na kupoteza dabi moja tu, huku kwa upande mwingine akitoa sare dabi mbili. Kumdas ameshinda dabi tatu, amedraw dabi mbili na kupoteza dabi moja, inaifanya kuwa dabi sita ambazo kocha huyu ameweza kucheza. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo kumalizika na klabu ya soka ya Simba kupoteza kupitia kwa Haji Sunday Manara, afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ameweza kutoa tamko zito mara baada ya Simba kupoteza mbele ya Yanga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata 2-1, kisha kwa chini Manara akaandika hivi: alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga wameweza kukipata siku ya leo. Kisha kwa chini Manara akamalizia na kusema hivi: Zuluma haijawahi kulipa. Asanteni wachezaji wetu, nyinyi ni wanaume halisi, nyinyi ndio golden generation ya football ya nchi, tutawafunga kila siku nyauahedi. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday siku ya leo mara baada ya Simba kupoteza dhidi ya Yanga Sports Club. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na matokeo hayo, umeyapokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.